Mimba hazikamati wala hazikai.
Ndio.
Sasa mume sasa anaanza kudai.
Ndani.
Ndio, mume akioa anataka watoto.
Kabisa.
Sasa mwanamke anaanza kujitetea sasa.
Sawa.
Mimi inawezekana mirija imeziba.
Wewe.
Mirija yangu mimi imeziba jamani. Na naomba mnipeleke kwa wataalamu.
Wakamsaidia.
Wataalamu wana kazi chifu. Wanawake wengi wanazingishia eti mirija imeziba.
Ndio kisingizio.
Ndiyo. Kumbe sasa unakuta mwanamke ameshaishi maisha ambayo yanavuruga homoni zake.
hapo nyuma Ameshavuruga homoni.
Homoni za uzazi chifu.
Ile eneo la kwanza.
Sasa hizo zikivurugika homoni, hiyo mimba inakamataje sasa?
Haiwezi.
Haiwezi chifu. Au unakuta mwanamke mwingine kabla ya kuolewa chifu.
Sawa.
Oh, huku UTI sugu.
Ndio.
PID.
Ni za kufikia.
Zilikuwa chifu, yani mara kwa mara yeye tu jamani, nichomeni sindano jamani vizuri. Hapo si hajaolewa.
Ndio.
Kumbe yale ma infection yale yakiingia huku. Si masugu hayo.
Yameingia ndani.
Ni mapepo chifu.
Ndio.
Maana yakifika kule yanaenda sasa kutengeneza zile scars
kwenye sehemu ya mirija.
Mrija ni kubloko tu hivi chifu.
Kwa sababu ya makovu.
Ndio sasa yai litatokaje sasa?
Ni ngumu.
Si hamna.
Imekwama.
Tafuta mimba chifu.
Huku na huku.
Hola chifu.
Hakuna kitu.
Oh. Sasa labda mimi mume wako labda na yeye mbegu zake sijui zimefanyeje. Mume sasa, mume yuko fiti. Na wengine si wanakuja sasa mimi na watoto wa nje sasa. Unaniambia?
Unasemaje?
Unaweza kumwambiaje?
Ni ngumu.
Kumbe ameshajipatia mapepo yeye mwenyewe. Na ndio maana mwanamke anapokuja hapa kwenye programu yetu ya kliniki ya Kimungu.
Sawa.
Kwanza atuambie vizuri.
Sawa.
Ukweli. Ndiyo. Ili tuweze kujua.
Sawa.
Hivi wewe Mungu amekupa viungo vyote vya uzazi.
Vipo.
Hizo mimba haziingii kwa sababu gani?
Ndio.
Halafu ndo tunaanza sasa strategy. Sisi tuko hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Unaweza ukatembea ofisi yetu pale Dar es Salaam, Tip Top Manzese, Usangi House ghorofa ya pili. My friend, stay healthy, be productive.